Ainuliwe by fire by force. Lazima ufanikiwe, lazima ufunguliwe, lazima ubarikiwe. Naitwa Father na Nabii Enock Mwasambogo wa Mbezi Beach, Tanki Bovu, Makomba, Tanzania. Hapa hapa Kinondoni ndiko mahali ambako tunapatikana. Napenda kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Saa ya Upako wa Miujiza. Utafurahia sana. Twende tukatazame. Unapenda kuandika, andika neema ya kuendelea mbele. Wangapi wanapenda kuendelea mbele? Oh, Mungu akubariki sana. Neema ya kuendelea mbele. Luka sura ya 2 mstari wa 52.
Amen. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Piga kelele, sema na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akimpendeza Mungu na wanadamu. Hebu sema alikuwa akiendelea katika hekima na kimo. Unaona, kumbe tunamuona hata Yesu kadhalika naye akiendelea. Upako wa neema au neema ya kuendelea mbele ni lazima impendeze Mungu na wanadamu. Neema maana yake nini? Neema ni nguvu fulani, ni uwezo ambao mtu anapewa pasipo masharti. Naweza kutumia sentensi hiyo, anawezeshwa, sio kwa ujuzi alionao, sio kwa uelewa alionao, sio kwa urefu ama kwa ufupi alionao, sio kwa wingi wa elimu ama ujuzi wowote alionao. Neema ni kitu cha kipekee ambacho Mungu anaamua kumpatia mtu. Sasa neema, tafsiri nyingine tunaita ni kiwezeshi ambacho kinakusaidia. Ulikuwa mfupi, huwezi kugusa hapo, neema ina uwezo wa kukuinua ikakupandisha ukagusa pale. Huo ndio uwezo wa neema. Neema haiangalii umezaliwa kwenye ukoo gani, umezaliwa kwa wasomi ama familia ambayo haijasoma. Mungu akiachilia neema juu yako, hata kama hujasoma utaonekana wewe ni msomi. Naongea na mtu? Ni kiwezeshi ambacho Mungu akiachilia kwa watu, kikiwezesha kila mtu hata kuona wa kawaida. Inawezekana wewe ndio wa kawaida, lakini neema inapoingia kwa mtu, hata kama ulikuwa ni mtu mwenye hofu, unajikuta unaanza kuwa jasiri tena, unaanza kuwa hodari tena. Hiyo neema ndiyo ambayo ilimtokea mtu mmoja anaitwa Daudi. Mungu aliachilia neema kwa Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo, alikuwa anachunga kondoo za baba zake, anaishi maisha ya kawaida ambayo hakuwahi kuwaza kama siku moja anaweza kuwa mfalme wa Israeli. Lakini baada ya kupakwa mafuta na nabii, hebu sema na nabii, nabii alipompaka mafuta, yale mafuta ndiyo akasababisha neema kwenye maisha ya Daudi. Sasa neema ya Mungu itaenda kupushi wewe kutoka mahali ulipo uende mahali pengine tena. Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo aliyekuwa Sauli. Biblia inasema yeye ambaye ni mdogo kuliko mitume wote na watakatifu wote, lakini yeye alipewa neema. Sikustahili kupata wokovu, nimesaidiwa tu. Kama vile ulivyosaidiwa wewe, kama vile umepata wokovu kwa neema, hata kuna miujiza ya neema Mungu anaweza kaachilia juu yako tena. Kuna miujiza ya kibali ya kufanikiwa tena, ni kwa neema. Tuangalie vikwazo vinavyozuia kutokuendelea mbele. Tayari wengine mmeshaokoka, lakini wokovu wako bado unaona ni kama kifungo. Hauoni faida ya wokovu ulionao, hauoni baraka za wokovu ulionao. Naongea na mtu? Na pengine umekuwa ndani ya neema, lakini huoni neema ikikusaidia. Neema yako imebaki kwenye pumzi na Kwenye vitu vichache vichache, kwenye mambo makubwa neema yako ifanye kazi. Kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza ni pale Mungu anapokupa agizo kufanya kitu fulani ama jambo fulani alafu usilifanye. Kinaweza kuwa ni kikwazo na ukaona uko ndani ya wokovu, lakini bado ile neema kwako unaiona kwa wengine inafanya kazi, lakini kwako haifanyi kazi, ama kwetu haifanyi kazi. Jesus power. Unapokuwa na neema, manake lazima hiyo neema ikuagize kufanya kitu fulani. Lazima uwe ukiwa ndani ya kanisa, lazima uwe na kitu unafanya kwenye kanisa lako. Ukiwa usiwe muumini wa kuingia na kutoka, lazima uwe na shughuli ambayo inakuonesha unamtumikia Bwana. Ukiwa na shughuli, kupitia shughuli hiyo ndani ya ufalme wa Mungu, ndipo neema ya Mungu inaongezeka. Kupitia shughuli hiyo, Mungu ndiye anakuondolea ugonjwa, anasema anauondoa, maanake yeye mwenyewe hatautoa. Kikwazo cha pili, kuiabudu ama kuitumikia miungu mingine na kuitolea sadaka. Mnaenda makaburini kutafuta mtu aliyekufa kwenda kumuomba. Naenda kwa baba, babangu amekufa, unaenda kwenye kaburi la babako mzazi unaanza kulia hii, au mama unaanza kulia kwenye kaburi la mama yako. Biblia inasema mtu atendayo hayo haiko ndani ya neema. Kwenda kwenye wafu, kufagilia makaburi, kufanya usafi sio dhambi, lakini kufanya ibada kwenye makaburi ni hatia, sio dhambi, ni hatia kwako kusababisha neema ya Mungu isifanye nini? Isifanye kazi ndani yetu. Wengine wameenda makaburini, unatuma na mganga, nenda kwenye kaburi katafute kaburi la Sharifu, ukapasue nazi kwenye kaburi la Sharifu kwa juu. Au mganga anakuambia saa 9 usiku uwe kwenye makaburi ya Kinondoni, katafute kaburi ya mtu aliyozikwa leo. Aliyezikwa leo, yani aliyekufa leo ndio pale pale uwe. Mungu anasema asionekane. Asionekane. Ukionekana alafu na kanisani unakuja na kwenye makaburi upo, Mungu neema yake haitofanya kazi kwetu. Kama ulikuwa bado unashiriki nguvu za giza, acha leo nikutakase ili mwanzo mpya uingie juu yako tena. Kama ulikuwa ni mtu unaenda unakaa kwenye makaburi, unavua nguo makaburini, unaoga makaburini, hiyo ni ibada. Jehova akasema ninawafukuza watu kama hao. Inawezekana ulifukuzwa, maana umekuja leo, acha tuweke neema juu yako, maana hutotumika tena, hautoziabudu tena.
Hautobaki vile vile ulivyo kibiashara, hautobaki hivyo hivyo kikazi, hautobaki hivyo hivyo. Utatoka nafasi moja utaenda nafasi nyingine. Mungu akubariki sana.